Block 89.
Inaonekana kama kwa story ambazo zipo mtaani, Tanasha kidogo hapo nyuma kabla ya Diamond Platnumz alikuwa na date na Wizkid, you understand? Watu walikuwa wanaizungumzia hivyo kwamba walikuwa na date na Wizkid. Na Harmonize ni mtu labda ambaye wakati yuko Nigeria, nafikiri back in the days alishuhudia iko kitu, you understand, na akaona hiyo situation pia.
Yeah.
Kwa hiyo inaonekana kama hizo story kama zilifika TZ kwamba Tanasha alikuwa na date na Wizkid, na Tanasha baada ya kujiuliza ni nani labda alikuwa amejua, akasema kwamba Harmonize labda maybe alileta story,
Konde Boy.
Mmefikiria mbali kweli.
akaleta story, na ndio sababu ambayo inaonyesha kwamba umechelewa kumfollow Harmonize kwenye Instagram yake.
Okay.
Na hata Harmonize akitokea sio kwamba mnapiga story kivile, ni hi hi alafu kila mtu anapita.
Yeah.
Kweli.
Tuweke huu ukweli ukae sawa.
No, sina shida lolote na Harmonize. I think he's a dope person, great vibes.
Yeah. Okay.
I think you really mlifikiria mbali kweli. But then, yeah, no problem with him whatsoever.
No.
Of course, of
Yeah.
One time mahusiano yako na Wizkid yako vipi? Kwa sababu hiyo ni story ambayo ipo mtaani na bado watu wako nayo na hawajawahi kusikia wewe ukiongelea chochote kuhusiana na mahusiano yako na Wizkid.
He was a good friend at the time. Yeah.
Hamkuwahi kudate?
Only that?
No, we didn't date. Yeah, just
Lakini hizo stories za wewe kudate na Wizkid ulizisikia?
nilizisikia, yes, for sure. I dismissed them.
Ulizipokeaje labda maybe?
Ah, now kila siku kuna story nyingine, so you can't avoid it. That's the industry.
Nafikiri hata Diamond Platnumz pia hizo zimempitia pia,
Yeah.
Yeah.
na nafikiri ni mtu ambaye anakutana na Wizkid labda sometimes kiwa mko wote na nini.
Wana.
Nafikiri hata akiwa anasikia lazima atakuwa na maswali au kujishtukia pia kwamba yo baby mama inakuwaje, mbona Wizkid yuko around afu unataka kupiga piga macho.
Yeah, mwanangu huyu.
Ye huwa hakuna chochote ambacho anakuuliza kuhusiana na Wizkid au alishawahi kukuuliza?
I know. Alishawahi kuniuliza and he knows the situation, so we were just friends. Hatujawahi kudate.
Alright.
Let me make that clear.
Block 89.